Ndugu yangu, rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Bwana. Natamani nizungumze na wewe kwa habari ya maombi yanayojibiwa. Sio kila mtu anayeomba anaweza kujibiwa, bali kuna kanuni au sheria za kuomba ili mtu aweze kujibiwa. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 7, neno la Mungu inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Lakini tunaona waombaji wengi sana wanaomba, lakini matokeo ni machache sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, neno la Mungu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Zingatia hivi vitu viwili. Wewe kukaa ndani ya Yesu Kristo, ina maana ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kitu cha pili ni maneno ya Mungu kukaa ndani yako. Kitu cha pili cha kuzingatia. Kwa hiyo sio kuomba tu, unahitaji uwe na neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu Mungu huwa haangalii maneno yako wewe, Mungu analiangalia neno lake. Ndio maana alimwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia alisema kwamba ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia kwamba umeona vema, na aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kumbe Mungu hayaangalii maneno yako wewe ili aweze kukujibu. Mungu anaangalia maneno yake au zile ahadi zake ambazo ameziahidi kwenye neno lake, Watu wengine wanapoingia kwenye maombi wanalia sana. Mungu haangalii kilio, lakini kilio ambacho kimeambatana na neno la Mungu ndio Mungu ambacho huwa anafanya nini? Anakisikia. Lakini swala tu la kulia tu, lakini unaeleza tu shida zako mwenyewe, hauna ahadi yoyote ya Mungu ambayo unaisimamia kupitia hayo maneno, kupitia hayo maombi yako, huwezi kujibiwa hayo maombi. Na ndio maana umekuwa ukiomba muda mrefu sana na maombi yako yamekuwa hayajibiwi. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, unakosea namna ya kuomba. Kwa hiyo kama unatamani kujibiwa kwenye maisha yako, hebu wekeza neno la Mungu, uwe msomaji wa neno la Mungu, tafakari usiku na mchana, maneno ya Mungu yakae ndani yako, ili unapotamka unalitamka neno la Mungu. Kwa hiyo maombi yoyote ile ambayo hayana ahadi ya Mungu ndani yake ni maombi ambayo batili na hayawezi kujibiwa. Kwa hiyo nikushauri sana, neno la Mungu likae kwa wingi kwenye moyo wako. Umebarikiwa sana. Ndugu yangu, rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Bwana. Natamani nizungumze na wewe kwa habari ya maombi yanayojibiwa. Sio kila mtu anayeomba anaweza kujibiwa, bali kuna kanuni au sheria za kuomba ili mtu aweze kujibiwa. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 7, neno la Mungu inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Lakini tunaona waombaji wengi sana wanaomba, lakini matokeo ni machache sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, neno la Mungu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Zingatia hivi vitu viwili. Wewe kukaa ndani ya Yesu Kristo, ina maana ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kitu cha pili ni maneno ya Mungu kukaa ndani yako. Kitu cha pili cha kuzingatia. Kwa hiyo sio kuomba tu, unahitaji uwe na neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu Mungu huwa haangalii maneno yako wewe, Mungu analiangalia neno lake. Ndio maana alimwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia alisema kwamba ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia kwamba umeona vema, na aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kumbe Mungu hayaangalii maneno yako wewe ili aweze kukujibu. Mungu anaangalia maneno yake au zile ahadi zake ambazo ameziahidi kwenye neno lake, Watu wengine wanapoingia kwenye maombi wanalia sana. Mungu haangalii kilio, lakini kilio ambacho kimeambatana na neno la Mungu ndio Mungu ambacho huwa anafanya nini? Anakisikia. Lakini swala tu la kulia tu, lakini unaeleza tu shida zako mwenyewe, hauna ahadi yoyote ya Mungu ambayo unaisimamia kupitia hayo maneno, kupitia hayo maombi yako, huwezi kujibiwa hayo maombi. Na ndio maana umekuwa ukiomba muda mrefu sana na maombi yako yamekuwa hayajibiwi. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, unakosea namna ya kuomba. Kwa hiyo kama unatamani kujibiwa kwenye maisha yako, hebu wekeza neno la Mungu, uwe msomaji wa neno la Mungu, tafakari usiku na mchana, maneno ya Mungu yakae ndani yako, ili unapotamka unalitamka neno la Mungu. Kwa hiyo maombi yoyote ile ambayo hayana ahadi ya Mungu ndani yake ni maombi ambayo batili na hayawezi kujibiwa. Kwa hiyo nikushauri sana, neno la Mungu likae kwa wingi kwenye moyo wako. Umebarikiwa sana.